Kama unajijua ukuhesabu namba, pita mbele. Naleta mchezo na shule nyie. Tuliwaambia mnatakiwa kuwahi saa ngapi kwa ajili ya kuhesabu namba?
Saa 6.
Saa 6? Pumbavu. 6 o'clock ndo saa 6. Uwe tuliwaambia saa 6 ndo mnatakiwa kuja kuhesabu namba.
Sio saa 6, saa 5 kasoro kasoro.
Piga magoti. We naye unachangia ujinga wewe. We tuliwaambia muda gani mnatakiwa kuhesabu namba?
12 alfajiri.
Sio saa 12 alfajiri. Nilisema from this week you guys at what time should you count the numbers?
5 o'clock in the morning.
Sasa kwa nini mnachelewa? Eh? Wewe, mara ya mwisho nilikwambia nini?
Waini wai.
Na bado umechelewa. Wewe mara ya mwisho nilikwambia nini?
Nisiwahi nichelewe.
Hauna akili wewe. Hivi mwalimu anaweza akakwambia kweli uchelewe kuja shule? Sasa leo mtanieleza kwa nini mnachelewa kuwahi kuhesabu namba.
Tatizo kwetu Mbagala.
Nilishasema sitaki excuse yoyote kutoka kwa mwanafunzi wa day. Kama kwenu mbali ya mia bweni. Hebo? Nyie wote mliokaa huku mna uhakika mmehesabu namba? Wewe ulikuwa namba ngapi?
001.
Wewe?
Moja.
Sasa mbona namba moja mko wawili? Hivi mnajua kuhesabu nyie? Inaonekana hata hesabu kwenu ni tatizo. Aya, kati ya wewe na wewe nani namba moja?
Miendo moja we mbili.
Msibishane. Kwanza wote pita mbele. Maana lazima tu kuna mmoja kati yenu amechelewa. Shenzi. Sawa. Aya, nyie wachelewaji. Wewe kilichokuchelewesha ni nini?
Mama yoi kitandani.
Kwa hiyo wewe ni nesi au? Kwanza mama yako ni nani?
Katarina Karatu.
Huyu ambaye kukulipia ada mpaka tumtishie kwamba tunakufukuza. Ha? Na wewe sababu ya kuchelewa ni nini?
Naumwa.
Hizo sababu za kipumbavu nilishazikataa. Ukisema unaumwa hakikisha una cheti cha daktari. Hebo. Wewe sababu ya kuchelewa?
Tatizo kwetu Mbagala.
Nimekataa hiyo sababu ya kijinga. Yule Hamisi mbona yeye anakaa Mbagala na amewahi namba? Ala, eti Hamisi huyu kwa nini amechelewa?
Hata sielewi.
Ni uzembe. We Juma, sababu iliyokuchelewesha shule ni ipi?
Nina kazi nyumbani.
Hakuna mtu ambaye ana kazi nyumbani kwao. Hata hawa wanatoka nyumbani wamefanya kazi na wanawahi shule. Hebo. Kwa hiyo sababu kubwa yenyewe kuchelewa kuhesabu namba ni uzembe. Sasa leo nitawanyoosha.
Na kama namba waisome.
Lazima waisome. Labda sio mwalimu Kifimbo. Nyie wapumbavu wote nyie, nifuateni nje. Pigeni magoti. Hala. Madam Judith, naomba tuwashughulikie hawa.
Tuwanyoshe kama rula.
Watanyooka tu. We mchelewaji unataka kusemaje?
Same mara 70.
Hakuna msamaha kwa wachelewaji. Yaani nyie mnastahili viboko. Sasa ili niwasamee, inabidi mnunue visheti kwa mwalimu Kifimbo. Madam Judith. Ukinunua visheti unaingia darasani. Kumbe nyie ni watoto wazuri kabisa. Hadi mnasapoti biashara ya mwalimu. Safi. Ukichukua unaenda darasani sasa, msiendelee kukaa hapa. Wewe nyanyuka hapo, chukua visheti uende darasani. Ala.
Mimi sina shilingi.
Hauna shilingi.
Oh my God.
Sasa unachelewaje shule na hauna hata shilingi wewe?